Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, kinachozungumziwa sasa hivi mitandaoni ni uzinduzi wa ofisi mpya za Konde Gang. Kama tunavyojua kwamba hizi ni ofisi manake special kwa ajili ya Harmonize, au tunasema kwamba ni ofisi za Harmonize, ofisi za Konde Gang. Sasa kama tunavyojua kwamba Harmonize baada ya kujitoa katika record label ya WCB hakuwa na ofisi maalum ambazo alizitambulisha kwenye jamii, au sio? Kwamba hizi ndo ofisi special kwa ajili ya Konde Gang. Hakuwa kabisa na hicho kitu, lakini leo ameamua kutusanua kwa kutumia Insta story yake, ambapo ameweza kuweka ofisi jinsi ilivyo mle ndani. Ni ofisi fulani ya kifahari sana. Unajua Harmonize, watu wengi kweli kutoka nje ya nchi walimsifia kuhusiana na ule uzinduzi wa album kwamba uzinduzi kama ule haujawahi kutokea hapa East Africa. Watu wengi sana walisema hivyo kwamba bwana, tumeshahudhuria katika uzinduzi wa album tofauti tofauti, lakini uzinduzi huu umeweza kushika namba moja kwenye uzinduzi wa album zote ambazo watu wote waliokuwa pale hivi wameshahudhuria, au sio? Kwa hiyo aliweza kupata hizo sifa na watu wengi wakasema kwamba Harmonize anaonekana ni kijana ambaye ana pesa na anajiweza sana, au sio? Sasa ameamua kufungua ofisi, na hii ofisi si ya kitoto, si ya kizembe, ni ofisi fulani hivi ambazo kuzifungua mpaka uwe ni mtu fulani hivi ambaye kidogo mfukoni panasoma, au sio? Yani mfukoni si haba, mfukoni si kitoto. Unajua Harmonize wengi wanaamini kwamba ana pesa tu za kawaida, lakini unaambiwa kwamba nyuma ya Harmonize kuna mwanadada ambaye ni Sara. Design kama mambo yake si ya kizembe, yani unaambiwa yule mdada ana pesa chafu. Kwa hiyo mi naweza nikasema kwamba kwa namna moja au nyingine amehusika 100% katika kuhakikisha kwamba hizi ofisi zinasimama. Unajua Sara, watu wanasema kwamba ni moja kati ya mwanadada ambaye anasapoti sana mziki wa Harmonize. Yani licha kwamba ni watu ambao wana date, ni watu ambao sijui wana nini na nini, lakini wanasapotiana sana kwenye swala zima la mziki. Unajua ndio maana kuna zile skendo ambazo walikuwa wanazisambaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hata mama Diamond amemuomba Diamond kwamba baada ya kuachana na Tanasha anatakiwa naye atafute mwanamke ambaye ana uwezo kama ambavyo alivyo Sara. Unaambiwa Sara ni mwanamke ambaye ana uwezo wa hali ya juu kipesa. Kuna gari ambayo aliletewa Harmonize siku yake ya birthday. Ile gari wanakuambia ni moja kati ya gari ambayo humu Tanzania anayo Harmonize tu. Lakini vile vile unaambiwa kwamba hata kwenye ile kampuni ambayo ilikuwa chini ya uangalizi wa Harmonize pamoja na Diamond ambayo inaitwa Zoom Production, ile kampuni Harmonize alikuwepo pale kama jina tu, lakini pesa zote ambazo walikuwa wamewekeza pale zilikuwa zinatoka kwa Sara. Kwa hiyo Sara ana pesa. Unaambiwa Sara ndo amemconvince Harmonize mpaka akatoka katika record label ya WCB. Sara ndo anamsimamia Harmonize kwenye kila kitu ambacho kinahusiana na mapesa manini, unajua zile. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anajiweza, ni mwanamke ambaye anajiweza sana. Ofisi zimeweza kutambulishwa na ofisi zenyewe ni hizo hapo hivi. Ni ofisi ambazo of course si za kizembe, ni ofisi fulani hivi ambazo kwa msanii mkubwa kama Harmonize zinamfaa, au sio? Ukiangalia pale kwenye fridge kuna twist nyingi sana kama tunavyojua kwamba anasimamia Sayona Twist, au sio? Yeye ni balozi wa Sayona Twist, kwa hiyo lazima popote alipo lazima kuwepo na nembo ya Sayona. Yaani ni kama tu alivyo Diamond kwamba popote alipo lazima kunakuwa na nembo ya Pepsi kwa sababu ni kinywaji ambacho anakisimamia. Kwa hiyo Harmonize anaonekana ni balozi mzuri, na pale ofisini kwake kuna Sayona Twist nyingi za kutosha, au sio? Nyingi mno za kutosha. Ukiangalia hapo hivi, ukiangalia hiyo friji utaona kabisa kwamba imejaa Sayona Twist. Ukiachana na hivyo utaona vitu vya thamani ambavyo viko ndani ya ofisi. Utaona hapo kabisa hiyo ni design kama meza, yani kama vile sehemu fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, au sio? Lakini yote na yote, shout out sana kwa Harmonize kwa sababu ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya. Amekifanya kwa muda mrefu by the way, na amekifanya kwa muda mrefu, na sasa hivi tunaona kweli alipaswa kukifanya kwa muda mrefu. Unajua mtu unaweza ukafanya kitu kwa muda mrefu alafu kakileta kwa wananchi kikaonekana da, sasa hiki ndio umekifanya hizo siku zote.
Unajua zile lazima kuna watu wa kama hao wapo. Kwa hiyo Harmonize kwa hiki kitu ambacho ameweza kukionesha, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba da, hiki ndio umekifanya kwa hizo siku zote. Sababu ni ofisi ambazo ziko konki, ofisi ni bora, ofisi fulani hivi ambazo ni amazing kweli kweli. Wasafi, kuna kipindi ambapo ilikuwa inasemekana kwamba Mwijaku ndo aliyevujisha hizi story kwamba pale kwenye zile ofisi za Wasafi Media wamefukuzwa, au sio? Na wamefukuzwa kwa sababu ya kushindwa kulipa kodi, yani kwamba kodi imeisha, wanatakiwa kuondoka. At the same time pia licha hivyo ni kwamba yule mwenye ile nyumba alikuwa anataka kuiuza, au sio? Watu wengi wakaanza kusema kwamba kwa nini Diamond asichukue kama kweli ana pesa? Maana Diamond kila siku aga wanasema kwamba ni msanii ambaye ana pesa, ana hela za kumwaga, au sio? Ya pesa ipo, yani ukiongelea pesa, pesa ipo kweli. Sasa watu wengi walikuwa wanasema kwamba kwa nini Diamond asichukue hiyo ofisi kama kweli ana pesa? Unaona, kwa sababu Mwijaku aliweza kusema kwamba kwenye ile ofisi mwenye nyumba anahitaji kuuza nyumba yake, lakini pia wameshindwa kulipa kodi, kwa hiyo ameona ni bora tu aiuze kwa sababu watu ambao wamo hawalipi kodi. Watu wengi wakaanza kusema kwamba do, Diamond kumbe ana show off tu, lakini yani kuhusiana na issue nzima ya pesa unakuta design kama anayumba kidogo, au sio? Na ukiangalia pale kwenye ile nyumba wanasema analipia pesa nyingi sana, kwa hiyo kuyumba lazima kupo. Hata kama una pesa kiasi gani, kuyumba lazima kupo. Unajua mtu unapokuwa na pesa nyingi ndio vivyo hivyo na matumizi yanazidi kuwa mengi, au sio? Kwa hiyo kuyumba lazima kupo. Lakini Harmonize kwa hiki kitu ambacho amekifanya, shout out sana kwa sababu ni kitu kizuri of course, au sio? Ya sasa hivi Konde Gang, mashabiki wote wa Konde Boy wana ofisi zao ambapo muda wote saa yoyote mtu kama una shida, una tatizo, unaweza ukaenda pale kwenye ofisi zao ukawacheki wakakusaidia nini fresh, mambo mengine akaendelea. Harmonize anatamba na albamu yake ambayo inaitwa Afro East, alizindua hivi karibuni katika ukumbi wa Mlimani City, na sasa hivi zaidi na zaidi anatamba na kibao chake cha Bedroom ambacho hivi karibuni kidogo kivunja ndoa yake. Sio unajua tena watu bwana wanasema yule mdada ambaye yuko kwenye hiyo video Nicole, ni mwanadada ambaye alitoka na Harmonize ndani ya wiki nzima. Unaona, na msemo wa H Baba anasema kwamba kwa mtu yoyote hata kama ni Chris Brown akimwona Nicole lazima anyoshe mikono, au sio? Ya, wana appreciate kwamba Nicole ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, ana shape kali. H Baba anasema kwamba hapa East Africa, si tu Tanzania bali East Africa nzima, hamna mwanamke ambaye kwa shape anaweza akamfikia Nicole, au sio? Kwa jinsi ambavyo H Baba anaamini. Lakini vile vile unaambiwa kwamba licha mwanadada huyu kuwa na shape kubwa, hawakufanya chochote na Harmonize, au sio? Yani hicho kitu H Baba ameweza kukanusha kwamba hawakufanya chochote na Harmonize. Harmonize anajiheshimu, anajipenda, lakini vile vile anaheshimu ndoa yake, au sio? Hataki kumzalisha Sara, na amesema kwamba pia kipindi hiyo issue inatokea au inabuma ni kwamba ilikuwa ni siku ya wajinga duniani. Kwa hiyo kama ni siku ya wajinga duniani, manake vitu kama hivyo waga vipo. Wanafanya kitu watu kwa kuamini kwamba watu wengi wanaweza kaamini ni cha ukweli, lakini si cha ukweli. Kwa hiyo ni siku ya wajinga duniani. Kwa hiyo alisema kwamba licha kwamba hiyo swala au hiyo scandal ilikuwa ni viral sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ikumbuke kwamba ilikuwa ni siku ya wajinga duniani. Kwa hiyo kuna watu ambao walisanukia hilo na kuna watu ambao walitembea na biti kwamba yes, inawezekana ni kweli Harmonize kakamatwa ugoni, lakini H Baba akasisitiza na kusema kwamba ilikuwa ni siku ya wajinga duniani, lakini si mbaya wala hakuna dhambi endapo Harmonize akiwa ametembea na yule mdada, kwa sababu ni mdada ambaye anavutia, ni mdada ambaye ana shape East Africa nzima. Anasema hata kama akienda Ulaya, akienda huko Marekani huko akakutana maybe na Chris Brown, Chris Brown anaweza akanyosha mikono na kumpa kabisa na kumpa simu yake kwamba naomba namba yako, au sio? Yaani Chris Brown akatoa simu yake mfukoni akamwambia dada, nisaidie namba yako, kutokana tu na lile shape ambalo yule mdada Nicole analo. Unajua huyu mdada pia alishawahi kuingia katika historia ya kupostiwa na 50 Cent, ambapo aliweza kupostiwa kutokana na umbo lake tu jinsi ambavyo lilivyo. Bwana, mimi ni somo mwongeaji sana. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Au